Family planning Kiislamu ni haramu. Mtoto anayezaliwa yuwaja na package yake, riski yake tangu atapozaliwa mpaka kufa kwake. Wasiokuwa sisi washindana kuzaa, pamoja na kwa dini yao haijawakataza kufanya family planning. Kisa na maana wataka numbers wawe ni wingi, na wingi ni nguvu. Sisi twapanga uzazi. Jamii yetu ya wajomba wa pwani tunkuwa minority ndani ya miji yetu. Kwa nini? Sababu moja, twapanga uzazi. Haramu. Kiislamu kinachoruhusiwa ni birth control. Unzaa wampumzisha mwanamke anyonyeshe alee mwaka moja, miaka miwili, hii ni halali. Ama kuitakidi watoto wawili au watatu basi ndo nitakaoweza mimi kuwalea. Ni wazee wangapi walikuja inuliwa na watoto wao waliotajirika, hali ya kuwa wazee waliishi maisha ya ufukara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Amepokea Al-Tirmidhi kutoka kwa Abu Hurairah radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha rafa al-insana idha tazawwaja qala barakallahu laka wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Abu Hurairah radhiallahu anhu asema alikuwa kwa Bwana Mtume sallam idha rafaa ai idha hannaa, akimpa bwana harusi tahnia, mkono wa pongezi. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam yuallimuna ma yuqalu lilmutazawiji, atufunza sisi bwana harusi anapopongezwa huambiwa nini? Huambiwa barakallahu laka wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Tahnia hii yadhihirisha uzuri wa Uislamu. Si tu kuna pongezi, bal kuna dua kwa wanandoa, na twaweza kuigawanya dua hii sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, barakallahu laka, mkusudiwa ni bwana harusi, yeye ndiye man of the moment. Tunwata misikiti tunaoswali kawaida, tunkuja hapa kusherehekea na yeye mwanzo kwa kufuata njia ya sheria katika kuendeleza kizazi. Pili, twashajiisha tendo la ndoa. Tatu, afaidika na dua ya wote waliohudhuria kwa kumwambia barakallahu laka, ai akthara laka alkhaira, Mungu akuzidishie kheri katika ndoa yako. In reality, bwana harusi ambaye nia yake ya kuoa ni nia sahihi ya kisheria, ana guarantee support ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ambayo pia ilipokewa na Tirmidhi na kusimuliwa na Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, watu aina tatu Mwenyezi Mungu ni lazima wasaidie. Hayuko wa kumlazimisha Mwenyezi Mungu, lakini ni ahadi ameitukua yeye kuwa lazima atamsaidia. Katika hawa watatu, wanakihu alladhi yuridu alafaf, mwenye kuoa moja katika malengo yake ni al-iffa ani zina, aoa ajizuie na zina.
Barakallahu laka wa baraka alaykuma. Hii ya pili addahu biala, bimaana Mwenyezi Mungu awaruzuku dhurriya saliha. Ndio moja katika malengo ya ndoa. Tanakahu takthuru, oaneni mupate kuzidi. Hapa tukiangaliana idadi ya watoto wetu yenda sambamba na family planning policy. Tuzae watoto kidogo, tuambiwa ndio utakaoweza kumlisha, kumsomesha na kumsimamia. Family planning Kiislamu ni haramu. Mtoto anayezaliwa iwaja na package yake, riski yake tangu atapozaliwa mpaka kufa kwake. Wasokuwa sisi washindana kuzaa, pamoja na kwa dini yao haijawakataza kufanya family planning. Kisa na maana wataka numbers wawe ni wingi, na wingi ni nguvu. Sisi twapanga uzazi. Jamii yetu ya wajomba wa pwani tunkuwa minority ndani ya miji yetu. Kwa nini? Sababu moja, twapanga uzazi. Haramu. Kiislamu kinachoruhusiwa ni birth control. Unzaa wampumzisha mwanamke anyonyeshe alee mwaka moja, miaka miwili, hii ni halali. Ama kuitakidi watoto wawili au watatu basi ndo nitakaoweza mimi kuwalea. Ni wazee wangapi walikuja inuliwa na watoto wao waliotajirika, hali ya kuwa wazee waliishi maisha ya ufukara. Barakallahu laka wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Sehemu ya tatu, wanandoa twawaombea husnal muashara, tangamano zuri. Kila mwanandoa atoka kutoka family background tofauti, mila, desturi. Mwenye kufanya bonding kati ya wanandoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anaitia ulfa fil qulub. Kwa tuombea dua hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie katika ndoa zao. Tukiwapa mkono tuwaambie barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma fi khair. Na tukua fursa hii kumwombea bwana harusi wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarikie katika ndoa yake na mruzuku dhurriya saliha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.